Naweza kuja nikwambie uko smart, lakini siwezi kuja nikwambie haga zako ni kubwa, si ndio?
Unajua kama sisi ni kuja na bibi Walker, mtoto ameanza kutembea. Akasema okay, nawapenda sana.
Yangu sinanga hiyo namba, ni ya sister yangu, ni mpya. Oh my God.
Piga mchuo.
Oi, oi, ni Jesse, mimi nitauliwa.
Nitafanya aje?
Because it's very painful.
Sijui nitafanya aje, sijui nitaenda wapi.
Ona, nimerudi tena. Nimesahau kitu kimoja hapa.
Nipi?
Hebu nipakie manguo zake zote, sitaki hata nguo moja ibaki hapa juu unaweza mfanyie kitu mbaya. Nipakie vitu zake. Nataka nenda unipe vitu zake zote, ama nianze kutafuta one by one.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sharoni, wacha kunitusi.
Wewe ni kasia.
So
Baba Talia,
Saa hii ndio utamuona.
unatusi
Baba Talia, acha kunitusi. Mwambie
Saa hii ndio utamuona.
Baba
huyo bibi yako ache kunitusi.
Wacha nikwambie
Sikiza.
Mwambie bibi yako ache kunitusi.
vita, wacha
Na
Umesikia?
nikwambie
nimesema aje?
Vita itasaidia.
wewe.
Umeelewa?
Nimesema aje?
Ndio
Ha?
Kaa chini, kaa chini.
nimekuambia sasa, kwa sababu umesema vita itasaidia.
Ndio.
Tulia, tulia, relax my dear sister. Saa hii tuko na yeye,
Unajua ni mimi sina shida, nimekuachia bwana.
tuko na yeye. Nilikwambia aje, nishapeleka ushago na we hujakanyaga.
Sawa. Ni sawa, haina shida.
Umejua hata kwao, umejua hata mlango ya kwao.
Nimekubali. Nimekubali.
hujaienda kwa Kilibona?
Hata aka kajai kaenda, akajai kaenda.
Nilienda sasa, huyo anajulia wapi?
Baba Talia ndio huyo alinialisha.
Nilienda mpaka Baba Talia akatoa ng'ombe. Miaka 10, hebu niambie miaka 10 unaweza kaa na mtu miaka 10 bila kwenda nyumbani?
Mama Talia, naona mama ya Baba Talia ndiye aliniambia huyu bibi hata hajui chochote, alienda kwao hata hajui kuosha vyombo, vyombo peke yake kuosha.
Suzi. Suzi, Suzi, unaweza kaa na mtu miaka 10.
Huyu ni mtu mwenye anaishi town, aendi hata ushago, hata shamba alimi.
Kwani wakati ali
Sasa huyu ndio Baba Talia atalipia ng'ombe? Huyu ni takataka. Baby, tuende tupange maneno ya sapa.
Sawa.
Wewe tuliza, tuliza bwana. Tutaona mbele. Sawa, bye.
Hey, Jesus Christ. So umegoja, umechagua huyo?
kwenda kabisa. Sawa, endeni.
Hey. So nataka kuenda na huyo. Umesema huyu ni sister yako toka nitoke?
Sister. Hebu niambie nitafanya aje, Suzi? Nipatie mawaidha. Wewe ulikuwa kwa ndoa ikakusinya ukarudi home. Ulipitia shida kama hizi?
Si kama hizi, lakini yako ni mbaya. Sijaipatana na hii kesi ya your sister.
Sasa nitafanya aje? Na imagine ni sister yangu. Unasikia venye ananitusi? Unasikia ni dunia inaisha ama ni nini? Hebu niambie tena, huyu mwanaume nitamkaribisha kwa hii nyumba? Nitamwambia kuja, nitamrespect kama bwanangu? Sasa hebu nipatie advice kwa sababu mimi
Okay. Wameconclude hao watu wanapendana. And if your husband ako na audacity ya kwenda kukudiscuss na sister yako, hapo wa mapenzi hakuna.
Mungu wangu, nilikosea wapi jamani? Nilikosea wapi Mungu wangu? Nisaidie tu Mungu. Nilikosea wapi?
Jesse, waambie wanyamaze. Unajua, acha nikwambie mama. Mtu kama anakupenda, kuna madhara wengine hufai kuonyesha.
Ona hii nini? Haifai kuonyeshwa.
But sasa mama, iko hivi. It's true. Bwanako ameenda kukudiscuss na mamake na sister yako.
Kibi.
Na unasikia vile anamwambia ati haujui kupika. 10 years hiyo ni uongo. I am very sure juu hakuna vile mimi naweza kaa na mwanaume for those years alafu aanze kusema ati sijui kupika. Si anakula kwa nyumba. So how will you do? Okay. Unajua mimi hadi sometimes hadi na regret the fact that nasoma messages za watu wengine. Sijui nitakuwa napatana na watu na ziignore.
Nitafanya aje Suzi? Nitafanya aje?
Because it's very painful.
Sijui nitafanya aje, sijui nitaenda wapi.
Ona, nimerudi tena. Nimesahau kitu kimoja hapa.
Nipi?
Hebu nipakie manguo zake zote, sitaki hata nguo moja ibaki hapa juu unaweza mfanyie kitu mbaya. Nipakie vitu zake. Nataka nenda unipe vitu zake zote, ama nianze kutafuta one by one. Juu najua nguo ya mwanaume vile inaonekana.
Wewe ndio utaamua chenye utafanya.
Kwanza wewe toka uende kwako. Amka ukaende kwako.
Anaenda kufanya nini?
Umebaki kwa hii nyumba kufanya nini?
Sasa hapa ni kwako.
Umebaki ukimpea maneno ama ukimfanya nini?
Nakuuliza aje, hapa ni kwako ama ni wapi?
Haya, nipakie manguo.
Mimi niko kwa Mama Talia.
Hakuna manguo zenye nakupatia. Enda, si umesema mko na pesa?
So hauna ruhusa ya kunitoa.
Unajua nini? Umeshaleta maneno sasa atakulipa.
Usi nyamaza.
Mimi si mambo na
Atakulipa.
Wewe wacha nikuulize.
kulipwa.
Atakulipa?
Unajua umesema mko na pesa mingi, si ndio? Si muende mnunue manguo na hizo pesa. Ni za nini?
Aya, nipe. Ona, nisaidie manguo basi.
Manguo za nini?
Ndio nataka.
Mmesema mko na pesa. Endeni mkanunue manguo na hizo pesa.
Nimekuambia mama. Unipe manguo.
Sina nguo hata moja yenye nakupea. Si nguo alipeleka kwako zote?
Ameniambia manguo zingine zimebaki kwa hii nyumba.
Hakuna nguo hata moja ako nayo hapa.
Ni sawa. Haina shida.
Wewe. Sasa wewe.
Sasa watu sema wako na pesa sana wanataka ngoja sasa kama ni sister yako unaweza fanyia nini huyo mwanaume?
Nini tena wanataka Susi? Ni nini naweza mfanyia?
Nataka ona.
Si umesema tu share. Ni nini tena naweza mfanyia mbaya?
Nimekuambia hivi hatuwezi kaa na hizo manguo.
Juu ako kwa familia.
Kwanza hizo manguo nitaka. Yaani hizo manguo hata sitaki. Wacha niende. Umetuambia tuko na pesa. Wacha niende saa hii.
Hebu wewe toka kwangu, hebu toka kwangu.
Wacha
Enda maraya wewe. Unaona bado ako na kichwa. Si unaona bado ako na kichwa?
Unajua sister yako
Eh? Ako na kichwa.
so huyo mwanaume anakuogopa hadi anatumana.
Imagine.
Unajua akitoka hapa angesema kama ni nguo anataka angechukua.
Anajua tu naweza murarua vibaya sana. Anajua tu venye naweza murarua. Si unaona venye tumeraruana kwa hii nyumba? Eh, anajua tu vizuri sana. Anajua.
Jesus, Jesus is Lord.
Ni hata nimeshindwa nitafanya aje Suzi. Nimeisha. Sijui hata hawa watoto nipeleke wapi. Sijui. Sijui.
Mungu tu atakuja.
Hata nauliza Mungu nilikosea wapi zamani.
Unafaa ushukuru Mungu juu wewe alikupea watoto.
Nilikosea wapi?
Kuna wenye wanaomba watoto.
Ananiambia sijazaa kijana. Ananiambia sijazaa kijana.
Unajua nasema zile vitu ameambiwa na bwanako. Hizo vitu zote ni bwanako ameenda akakudiscuss huko wakiwa na yeye juu dadako, acha nikwambie. Dadako alikuja, unajua kuna vitu huja connect juu akili yako ilikuwa mbali. Time yenye alikuja hapa kuangalilia mtoto, hapo ndo alichukua opportunity. 4 years they have been together. So hata bwanako maybe ile time alikubali kumlipia school fees ni juu ulimletea bibi. Okay? So yeye amekuwa akilipia bibi shule. Umesikia akisema ako na kazi, ati ameweka kazi. So hata ile kazi ilikuwa inasema sijui ya maji ameemployiwa, I guess bwanako alimnunulia.
Hakuna kazi.
Ni bwanako alimnunulia? Hazi kuwa na kusupport financially. Juu nisikia sometimes it's up and down, sometimes mnakosa. Are you sure huwa anakosa ama anaprovidea your sister?
Si maybe anamprovidea. Si unaona venye ako. Sasa nitafanya aje Suzi? Mimi nichukue watoto nipeleke kwao, mimi nirudi nifanye vitu zangu.
Upeleke watoto wapi?
Si nipeleke kwao.
Wakafanya nini?
Wakakae huko na mama yao.
Upeane watoto wako?
Sasa juu ni wasichana, si amesema yeye sijui mimi nini nini. Kwani mimi siku hawa watoto si ni watoto? Eti sijazaa kijana. Ndio maana huyu mwanaume akaenda akanifanyia hivi. Na si angeoa mwanamke mwingine nje, sio kuingia kwa sistangu damu. Angeenda aoe mwanamke mwingine huko nje, singeleta hapa shida mimi. Hata ningemwambia enda tu. Lakini sister, sasa hata tukienda ushago hiyo picha itaonekana aje? Eti tumesimama hapa dada wawili na bwana kwa katikati ama kwa wapi?
Sasa huyo mtoto wenu atakuita nani sasa?
Like serious. Na unaona tena venye ako na kiburi. Unaona venye ananifanyia madharau? Yote ni huyu mwanaume amemfanya nini? Na ukumbuke venye nilikupatia story, tulianzia wapi?
Bwanako ni yeye amemtoa chini. Mimi kama ni hivi basi, I guess watu waanzane tu juu. Mambo ya kwanza chini, you don't know the true colors of a man ama a lady.
Ni chungu.
So watoto wamesema unapeleka ushago kwa kina bwana, na si amesema hujaipelekwa kwa kina bwana, unajua aje?
Watoto nimeacha kwao. Nilienda, unaweza kaa aje na mtu 10 years kama hujui kwao?
Ndiye amesema tu vizuri, hata mother-in-law alimwambia hujaienda.
10 years. Nilienda ushago na nikakaa karibu mwaka. Niko hapo. Nikaenda tukajuana na madhe mpaka mabrother zao wote. Introduction. Sasa mimi sikuwa najua kama anaweza fika achukue sistangu. Juu hapa awali tulikuwa vizuri kabisa, bibi na bwana tunaaminiana everything. Lakini sasa unaona mpaka anaambia sistangu eti sijawahi enda kwao na mimi nimeshakanyaga kwa boma. Unaweza kaa mtu na mtu 10 years kama hujaenda kwao? Surely.
Haiwezi.
Mimi hata sijui mabrother zake wakisikia hii story sijui nitafanya aje Suzi, sijui.
Hiyo nayo
Sijui venye kutaenda. Sitafanya tu, watasema tu tunafanya umalaya. Watasema tu tunafanyanga umalaya. Wamenyang'anya bwana, wamenyang'anyana mabwana. Hiyo ni picha gani?
Si picha mzuri.
Alafu sasa
Na wazazi sasa utawaambia aje?
sisi mimi hata sijui, Suzi sijui. Ndio maana uko hapa unipatie encourage nijue what next.
First of all, unaona watu wanapendana, huwezi wa advice.
Hai, Susi.
But it's a very painful one. Sistako ati ni yeye anachukua. Usilie Mama Talia, mambo itakuwa sawa.
Hakuna venye mambo itakuwa tu sawa, Susi. Hakuna venye mambo itakuwa sawa. Juu washazaa na yeye. Wamefanya kila kitu na yeye mpaka amejua siri zangu zote. Mimi niko dunia gani? Niko dunia gani? Susi. Ama nijiende nijiue.
Hapana, usijiue mama, usijiue, usijiue.
Naweza enda hata nijiue.
Huwezi jiua juu ya mwanaume, hiyo nayo tulikataa. Hatunajimaliza juu ya mwanaume, hapana, hiyo nayo no.
Ameniweza.
Usilie mama, usilie, mambo itakuwa sawa. Ni sawa?
Sawa.
Na usiregret, ni sawa?
Sawa.
Mambo yote ni mipango tu ya Mungu. Na ingine ni shetani anaingililia tu katikati. Juu kama mtu mnaweza kaa naye 10 years, alafu upatane na msichana 4 years ago, na sistako akufanyia hivi, na nimeona sistako ni mtoto mdogo, waanze kukudiscuss na kuelewa mama.
Alafu akufanyie hivi.
Ni sawa?
Sawa.
Ujipee nguvu na mambo itakuwa na watoto usipeane ushago. Kaa na watoto wako. Juu kama mwanaume anakudharau ati juu umepata msichana, wasichana, hujui chenye anaweza kufanyia ukiwapeleka ushago. Si ni kweli? Kumaanisha yeye anaweza hata fanya kitendo yenye si poa. Usilie. Ni sawa?
Sawa. Sawa.
Mambo itakuwa sawa. Na hao watoto watagrow tu. Ni sawa?
Sawa.
Nataka kujua bwanako arudi sawa. Akuombe msamaha. Unaweza msamehea?
Ni ngumu sasa. Unajua makosa yenye nilifanya ni ile ya kwenda kumtoa ushago na kumleta huko. So sikuwa najua.
Sister yako sasa.
Yeah. Sikuwa hata najua kama anaweza fanya kitu kama hiyo. Nimejisacrifice, nimetoa ni pesa mingi. More than 100. Kumpeleka shule, amalize college, apate vitu zake. Kumbe sikuwa najua, Susi. Lakini huyu mwanaume kumsemea ni ngumu.
Ni ngumu kumsamehea.
Ngumu, wacha tu akae maisha yake na mimi nikae maisha yangu. Yeye ndiye ataamua venye kutaenda tu. Juu mimi sasa sioni venye nitaishi, lakini kwa yote najua Mungu atanishika mkono. Mungu atanipigania, watoto wangu watasoma.
Wataishi life poa na hawataikosa mama.
Wataishi life poa.
Kama sisi bado tuna survive. Si tuna kuencourage ukae single, but place yenye a person is not appreciating you, ama mtu anaona tu ni kama uko tu hapo, ni kama huna kwenu, ni kama huna another option. Mi siwezi advise mtu akae place kama hiyo.
Najua tu Mungu atanisaidia.
Juu kama mtu ako na guts ya kulala na sister yako, ni nani ingine hawezi lala nayo?
Hakuna.
Hakuna? Si ni kweli? So, we jipe nguvu na mambo itakuwa poa. Sijui vile utaambia watoto wako, but I pray God will guide you.
Unajua sikuwa nataka watoto wajue hii drama yote. Nikachukua jirani nikawaambia waende hata kuswimu kidogo. Juu hawatokangi mahali niko. So ikabidi tu niwapeleke. Maana wangekuwa hapa drama hata wao wangeshindwa, kwani mama kunaenda aje. So ikabidi tu nifiche hii maneno. Na nimeshukuru kwa sababu kama si wewe singepata hizi mambo zote. Wangekuwa tu wanafanya kichini chini chini. Lakini nashukuru.
Hata sisi tunashukuru.
Endelea kuniombea, Mungu anijaze nguvu na anipatie hekima jinsi ya kulea watoto.
Hiyo naye atakupea even financially. Kazi yako bado unafanya hiyo kazi ya catering?
Na bado nafanya.
Mungu atakufungulia milango. I will talk with few friends in case wanataka mtu wa hii catering, I can recommend you. Ni sawa?
Unajua sasa ndoa yangu imeharibika tu hivyo.
Si ati imeharibika, ni bwanako ameiharibu. Juu hakuna makosa umefanya. Usijiblame useme kwani nilifanya nini? Kwani nini sikuwa napea huyu mwanaume? Hapana.
Wanaume ni wale wale. Hata umpe nini, kama ni ako na hizo nini spirit of ya kucheat huko na wanawake wengine, ataenda tu. So wewe you did the best you could have done kama wife. Usijiblame, umesikia? You are the best mom and you are the best woman and the wife. Wacha unaona sister yako vile ako na guts akisema ati nimezaa wasichana, naye ni msichana tu. Unaimagine msichana akisema mambo kama hiyo. Si unaona ako na shida? Yeye amefunikwa, you don't know your sister target yake ilikuwa gani?
Finally.
You don't know. But mambo itakuwa sawa. Trust you me. Utakuwa unanipigia simu naambia Suzy, kai. Hata sijui nilikuwa nafanya nini. Hata sijui nilikuwa nalia kwa nini. Watoto wangu hata wana graduate. Wanafanya course sijui gani. Sijailala njaa. Mume upgrade life, nimetoka hii life naenda life nyingine. Wengine wetu tulianza chini. Vile ulikuwa unasema. Life ni kuanguka na kuamka, kuanguka na kuamka. Kesho yake hata utaamini watoto washa grow, wanaishi life poa.
Sawa.
Na vile tu ulini advice ukaniambia ati kuna wanaume wanapendanga mtoto akiwa na watoto 6. Hey, kwa hivyo. So don't give up. Ni sawa mama? I will keep on communicating and I will pray for you.
Ni sawa.
I will tell my followers to pray for you. Na mambo itakuwa sawa.
Sawa, asante.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.